Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe mbinu ambazo zimethibitika za kukusaidia uboreshe maeneo yako ya kazi. Yaani nikiwa na maana gani? How to improve your performance at work. Kumbuka, ili uweze kufanikiwa lazima performance yako kazini iwe nzuri. Ndio maana ukifuatilia wafanyakazi wengi wanakuwa wanahitaji wawe na performance nzuri sana kazini ili waweze kupata matokeo makubwa. Kuna wewe, ili ufanikiwe hapa duniani lazima uwe na performance nzuri sana kwenye maeneo yako ya kazi. Sasa kabla ya kuangalia hivyo vitu vya kufanya ili uweze kuperform vizuri, kuna vitu vitakavyokusaidia, vitakavyochangia ili uweze kuperform vizuri kabla ya kuangalia ni mambo gani ya kufanya. Kwanza lazima uwe mzuri katika mawasiliano. Hicho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu mawasiliano yako mazuri yataweza kuwavuta watu wengi kusikiliza, watu wengi kuwasiliana, watu wengi pia kufikia lile kusudi mnalolihitaji kulitimiza, iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara au kwenye kazi fulani au kwenye huduma fulani. Lakini lazima uwe na clear goals, malengo ambayo ni ya wazi, kwa sababu huwezi ukatimiza kitu ambacho hakiko wazi. Lakini lazima uwe tayari iwepo job satisfaction, kwamba kazi unayoifanya kabisa ni nzuri na inakumotivate, kwa sababu ukiwa unafanya kitu ambacho hakikupi hamasa, ina maana kile kitu kitakufanya uwe weak spiritually. Kwa hiyo utajikuta ile hamu ya kukifanya hakuna. Lakini pia lazima kama mfanyakazi, lazima nyote muhusike ili kuhakikisha mnafanya kitu kinafanikiwa. Sasa nataka nikupe mbinu, njia ambazo zitakusaidia uimprove performance kazini, ufanisi wako uongezeke, iwe ni kwenye kampuni, iwe ni kwenye kazi yako, ni kwenye biashara yako, ni kwenye huduma yako, chochote kile. Wewe ni pasta, wewe ni mwajiriwa, wewe ni mwajiri, una kampuni, una nini? Nataka nikufundishe leo mambo ya msingi ya kuzingatia yatakayokusaidia. Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha unakuwa vizuri katika kumanage muda wako. How to manage your time. Kwa sababu muda tumepewa sawa wanadamu wote, lakini kwa sababu ya kutomanage muda wako kuna watu wengi wamekuwa maskini. Kwa hiyo unapokuwa na muda, hakikisha unapanga ratiba nzuri itakayoweza kukusaidia ili usiwe na muda wa kupoteza. Usipokuwa umeweka ratiba na kuhakikisha muda wako umeuchanachana kulingana na tabia yako, amini na kazi yako, tangu unaamka ile saa 11 au saa 12 mpaka unakuja kulala, na maana usipo manage muda wako ni ngumu sana kuongeza ufanisi. Lakini pia lazima uwe tayari kupanga muda mrefu kwa kazi ya muhimu. Lakini watu wengi tunaweza tujikute tunapanga muda mrefu kwa kazi ambayo si ya muhimu, ndio maana matokeo ya maisha yetu hayaendi vizuri. Lakini kitu cha pili cha kufanya, lazima uwe tayari kufanya mawasiliano yenye ufanisi. Mawasiliano lazima yawe na ufanisi. Kwa sababu gani? Mawasiliano yanapokuwa na ufanisi, ina maana yatazungumzia tarehe, muda, wakati na mahali mnapotaka kufanya kitu. Ukishindwa kuzingatia hayo, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na promise nyingi lakini ambazo hazileti matokeo. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kuzingatia ni kuhakikisha sasa mazingira yako ya kazi yanakuwa safi. Mazingira yako ya kazi yanakuwa na uwezo mkubwa wa kuboost ile nguvu ya kufocus. Mfano, unaweza ujikute unafanya kazi lakini meza ni chafu, dawati ni chafu, maeneo ya kazi ni machafu. Kwa hiyo haitokupa nguvu na uwezo wa kuzalisha zaidi. Kwa hiyo hii ina maana gani? Kama una kompyuta au unatumia kompyuta, kuna program ambazo si za maana ambazo zinaweza zikuchanganye, au ni simu inaweza ilete notification ambazo si za muhimu, lazima uzifunge. Notification zozote, email zozote au vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikuinterrupt kwenye kazi, ina maana ule ni kama uchafu kwenye kazi yako ya muhimu, na ufanisi kazini utapungua. Kwa unapokuwa maeneo ya kazi, productivity, uzalishaji ili uwe mkubwa, lazima uwe na concentration ya vitu vya msingi na kupuuza vitu ambavyo si vya msingi. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia, lazima Utoe vipaumbele kwa kazi ambazo ni za muhimu na kwa malengo ambayo ni ya muhimu na ya wazi, kwa sababu usipotoa vipaumbele utajikuta unapoteza muda kwa kufanya kitu ambacho hakikuingizii mafanikio. Unaweza ujikute kwamba umekaa sehemu, labda ni kwenye ofisi au ni kwenye darasa au ni kwenye kazi yako au ni kwenye huduma yako. Sasa muda ambao ingebidi uwe una produce au unazalisha kitu ambacho unajua hichi kitaleta matokeo, wewe muda huo labda una chat na simu, muda huo labda unatuma message, muda huo upo mtandaoni tu. Kwa hiyo hiyo inakuondolea focus, lakini pia inafanya kile kitu kisilete yale matokeo na malengo yale makubwa yasiweze kutimia. Lakini kitu cha tano, hakikisha uwe tayari kubalance maisha yako na kazi yako. Watu wengi hatupati muda wa kupumzika, hatupati muda wa kutafakari, hatupati muda wa kucheza, hatupati muda wa kufanya mazoezi. Kumbuka, ngoja nikwambie, ni sawa tunafanya kazi, lakini pia afya yako inahitaji afya. Hiyo na maana gani? Watu wengi tunahisi kufanya kazi kwa mwendelezo bila kupumzika kwamba ndo kigezo cha mafanikio. Hapana. Unapofanya kazi kwa mwendelezo hupati muda wa kupumzika, kuna possibility kubwa ya kuwa maskini kuliko yule anayepata muda mzuri wa kupumzika alafu akafanya kazi mapema. Kwa mimi nakuwa nakushauri, bora jitahidi uwe unalala mapema alafu unaamka mapema, sababu akili yoyote inayoamka mapema inakuwa active, sharp na inaweza kufanya kitu cha maana. Kwa hiyo hicho kitu ni cha msingi, kizingatie ili kiweze kukusaidia. Lakini jambo la sita ambalo leo nataka nikufundisha, lazima uwe tayari kila siku uwe ni mwanafunzi unajifunza. Kumbuka, learning is long life, yani kujifunza ni kitu ambacho kinabidi kiwe endelevu. Upendelee kusoma vitabu, kuchukua course online, kuparticipate kwenye webinar, kufuatilia video mitandaoni ambayo itakufundisha juu ya kile kitu. Hayo yote yanakuwa ni mafuta ya kuzidi kukupa nguvu ili uweze kufanikisha lile lengo kubwa ambalo unalihitaji kwenye maisha. Kumbuka, program nyingi mitandaoni ipo. Kwa mfano, kuna Udemy inaweza kusaidia, huwa inatoa opportunities na kutoa certificate online za kuweza kukusaidia kujifunza kitu chochote. Hata mimi kipindi kile najifunza life coaching, nilisoma online nikajifunza vizuri, nikafuatilia course, nikachukua certificate ambayo ilikuwa ni ya hali ya juu. Kwa hiyo hayo yote yatakusaidia ili uwe certified kwenye field fulani. Kwa mfano, certified life coach, certified book writer, kwa hiyo unakuwa na kicheti. Kama ni pastor pia unakuwa na cheti cha upasta kama ni mtu fulani. Kwa hiyo vitu vimerahisishwa sasa hivi, hauna time sana ya kukaa darasani kupoteza muda. Una uwezo muda mwingine wa kujifunza online na kumaster kile kitu unachokihitaji. Lakini kitu cha saba unachotakiwa kufanya, tengeneza mahusiano mazuri kazini. Mahusiano mazuri kazini yatakupa nguvu kubwa ya kuweza kuwa ni mtu ambaye utapata matokeo. Tengeneza utamaduni wa kuwa na teamwork, kazi za pamoja, kuonesha uwezo wa hali ya juu, lakini pia kuwa tayari kuvalue ile asset ya organization. Hata kama umeajiriwa, heshimu ile kazi, ifanye kwa usahihi, ifanye kwa umakini. Usiwe tayari kuwa ni chanzo cha kufilisi kampuni au mtu fulani, sababu hata maandiko yameeleza kwamba atakayejitoa kwa ajili ya kazi ya mtu mwingine na yeye ataheshimiwa pewe ya kwake, lakini pia atakayekuwa na nidhamu ya kitu kidogo atapata kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni misingi ya kimungu ya uzalishaji. Lakini kitu cha nane, lazima uwe tayari kuutilize ile technology, kuitumia vizuri na kwa hekima. Vifaa vile kwa mfano ni ofisini au ni kwenye eneo lako la kazi. Watu wengi tunapokuwa na vifaa vya mawasiliano, vifaa vya ufanisi kazini au vya kusaidia kazini, watu wengi kwa sababu tumeajiriwa huwa hatuvijali, tunaviharibu, iwe ni vya serikali au ni vya kampuni binafsi, kwa sababu havinihusu au ni mwajiriwa, basi unaviharibu. Lakini kumbuka, unavyoviharibu unaharibu maisha yako, kwa sababu na wewe ipo siku utaajiriwa. Lakini si hilo tu, lazima pia uangalie, je, hichi kitu unachokifanya ina maana kinanisaidia kwenye nini? Kwa sababu ukikuta kikiharibika, kuna uwezekano hata wa wewe kukosa kazi, au kuna uwezekano wa wewe kutafuta mbinu mbadala ambayo inaweza ije ikuchoshe. Lakini kitu cha nane, amini cha tisa, lazima uwe tayari kuondoa stresi.
Ondoa stress maeneo ya kazi. Kwa hiyo stress huwa ni chanzo kikubwa cha watu wengi kutokuwa na ufanisi kazini. Msongo wa mawazo unaweza kuondoe ile concentration, unaweza uondoe ile calmness, uweze kuondoa focus, inaweza kuondoa ile productivity na inaweza kuondoa performance. Sasa ni mambo gani ufanye yatakayo kusaidia uweze kuondoa stress na mawazo yako yawe ni ya uzalishaji? Kwanza, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unapenda kutake note, vitu vya msingi kuviandika. Lakini pia jifunze kuwa unapumua kwa nguvu, jifunze kuwa unatafakari unapotaka kufanya kitu. Jifanyie tafakuri ya kina ambayo itakusaidia kukuondoa kwenye masuala ya stress na utafakari vitu ambavyo vinakutia moyo kuliko kukatisha tamaa. Hayo ni mambo ya msingi ambayo yataweza kukusaidia, lakini pia jifunze kufanya mazoezi na kupractice ambayo yataweza kukusaidia kuminimize stress, lakini pia jifunze kufanya vitu ambavyo au kupata muda ambao wa kupumzika na kufanya vitu vinavyoweza kuleta furaha kwenye maisha yako, kama ni kusoma Biblia, kama ni kuangalia video fulani ambayo inakutia moyo au mtu ambaye anakutia moyo kwenye kile kitu unachokifanya, au kuwa tayari muda mwingine kucheza kitu ambacho kinakupa furaha. Lakini kitu cha 10 unachotakiwa kukijua, uwe tayari kukabili makosa yanapotokea. Kwa hiyo makosa yanapotokea, mistakes zinapotokea, usizione kama kitu kimekuja kukuua. Lazima ujue makosa kazini ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo yanapotokea yawe ni kama stepping stone, yani kama daraja la kukuvusha. Iwe ni changamoto au iwe ni fursa ya kukufanya uwe mbunifu zaidi. Watu wengi hapa duniani tunapotokewa na matatizo au mistake au makosa kazini, huwa tunakata tamaa, tunachoka, tunashindwa kuendelea, tunahisi sisi hatuna ubora. Lakini unapogundua makosa huwa yanakuja kwa ajili ya kukurekebisha, kukufanya ujifunze zaidi, uongeze ujuzi zaidi, ili uje baadaye kuwa professional mkubwa kwenye kile kitu unachokifanya. Lakini kitu cha 11, hakikisha unatafuta feedback ili uweze kusaidia kuboresha zaidi. Kumbuka feedback au tuseme maoni huwa yanakusaidia kuimprove, lakini watu wengi tunapokuwa ni kazini, kwenye biashara, kwenye huduma au ni viongozi, huwa hatutaki watu watupe maoni. Sasa unapokuwa ni mtu ambaye unakataa maoni au feedback, kuna uwezekano mkubwa wa kutoendelea kwa sababu wewe si mtu wa kutaka kuimprove. Lakini kitu cha 12, hakikisha unabaki uko organized na unabaki na focus yako. Kumbuka watu wengi tunapokuwa kazini huwa tunafikia hatua tunachoka, tunakata tamaa, tunaanza kufanya vitu shagarabagara kwenye uajiri, tunafanya shagarabagara kwenye maamuzi shagarabagara. Sasa hicho kitu kitakupoteza. Lazima jitahidi kumaintain ile focus. Na kama ikifikia ile hatua umechoka, umeona kama umefanya kazi kwa muda mrefu umechoka, pata muda wa kupumzika ikusaidie. Prioritize vitu vya kufanya, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kukusaidia. Lakini pia jitahidi ku avoid ile multitasking. Nikiwa na maana gani? Watu wengi tunahitaji tufanye vitu vingi kwa mkupuo. Sasa hiyo vitu vingi kwa mkupuo huwa vinachosha, muda mwingine vinakufanya ukate tamaa, uone kama kitu unachokifanya hakitoleta matokeo. Kwa hiyo kumbe jifunze kuprioritize kwamba sasa nifanye hichi kitu, nisifanye hichi kitu. Lakini kitu cha 12, jitahidi kudelegate. Nikiwa na maana gani? Kuwapa watu wengine wakusaidie, lakini pia kuhusiana na watu wengine au to collaborate with the people, kwa sababu delegation na collaboration huwa ni indicator au ni ishara moja ya watu waliofanikiwa, kwa sababu si kila kitu utakifanya peke yako. Kuna vitu ambavyo havileti matokeo makubwa, lakini vinahitajika vifanyike. Wape watu wengine, wewe fanya kitu ambacho kina matokeo makubwa. Lakini pia unaposhirikiana na watu wengine, ina maana unapunguza kufanya kitu kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo utakifanya kwa muda mfupi ambapo hutoweza kuchoka kirahisi. Lakini kitu cha 13, jitahidi kuwa flexible na adaptable. Uwe tayari kubadilika, lakini pia uwe tayari kuadapti, kuweza kuiga mazingira mapya. Kumbuka teknolojia inakuwa, Lakini pia kumbuka, lazima tuhusiane na watu wengine, lazima tukue, tuongeze ujuzi. Kwa hiyo watu ambao hawajifunzi, hawako flexible, hawaadapti mabadiliko, wale watu wako pale pale, huwa hawafanikiwi. Lakini kitu cha 14, lazima uwe tayari kuongeza ujuzi wako na ufanisi wako kila siku ya Mungu. Hiyo ndo itakusaidia, sababu usipokuwa unaongeza ujuzi, effectiveness, flexibility, na uwe tayari kuembrace na kupanga mipango mikakati ya kuweza kufungua kile kitu cha msingi kwenye maisha yako. Usipoweza kufanya hayo, ni ngumu sana kuzidi kufanikiwa. Lakini ukizidi kila siku kuongeza ufanisi, kuongeza ubunifu, kuongeza ubunifu, kuna possibility kubwa sana ya kuja kuwa mtu mkuu kirahisi na kuwa nyota hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Haya niliyokufundisha yatakusaidia uwe ni kwenye kazi yako, biashara yako, huduma yako au chochote unachokifanya hapa duniani. Maisha hapa duniani ni mipango mikakati itakayoweza kufanya uwe mtu mkuu. Tofauti na hapo utaishi kama mtu wa kawaida. Usiache kututafuta kama unahitaji kushauriwa juu ya masuala ya mafanikio, kuwa nyota, kuwa mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia usiache kututafuta juu ya ushauri wa imani, ndoto na utakatifu. Lakini pia usiache kututafuta ili tuweze kushauri juu ya mahusiano ili maisha yako yawe ya thamani. Kuna vitabu zaidi ya 40 juu ya mada zote hizo nilizozitaja. Watu waliotutafuta wakasoma vitabu vyetu, maisha yao yamebadilika. Na wewe chukua hatua leo ili maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.